But rafiki kiukweli ambaye yani waga nasemaga paka up to date, up to naingia kaburini, I will always hold kwenye moyo wangu kwamba da, kuna kipindi fulani nilipata rafiki na huyu rafiki alikuwa, she was the best.
Naweza nikasema naongea na mwandishi ambaye anatujua. Unajua tulivyokuwa. Thamani yangu toka kipindi kile nilisema hata kama nitakuwa mbali na wewe kiasi gani.
Kuna watu wanawachukulia nyinyi tofauti sana watu wawili, kwa maana kwamba mko kwenye mabifu na nini, wewe na Shilole.
Mjiandae mtajuta, yani Shilole akiwa bilionea kupitia hii vanilla. Mama we.
Global Exclusive.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri Global inaweza kukupa exclusive nzuri kila siku, kila wakati, kila saa. Leo nimekutana na Snura, anajiita sex.
Ya, mimi naitwa Snura aka Vanilla.
Sasa hivi amejipa jina la Vanilla. Naam, tuko naye hapa, tuenda kuzungumza naye kitu kifupi tu, lakini naamini kitakuwa ni tiba ya moyo ya mashabiki wengi wa BBS Snura. Mambo Snura?
Safi kabisa.
Habari ya kwako?
Nzuri haswa.
Watu wanaweza wakashtuka na majani, kwani vipi ndugu yetu?
Mimi ni mkulima wa vanilla. Mimi ni Vanilla Village Zanzibar, fahari ya Zanzibar.
Unataka kuniambia kwamba umeachana na muziki umeingia kwenye kilimo?
Ah, sijaachana na muziki. Na tena nataka niwaambie wanamuziki, tunaweza kuwa wakulima. Unajua watu wengi wanahisi kama vile huwezi kuwa mkulima, tumekuwa tukizoea watu kuna biashara nyingi wanatamani kuwa nani, watu wachache sana watakao kuambia mimi natamani kuwa mkulima. Lakini kilimo ni utajiri ndugu zangu, na haswa vanilla. Vanilla ni utajiri. Tena msije kabisa mkawaza sijui kilimo ni nini.
Maana make unajua msanii kutoka kwenye usanii, kutoka kwenye usanii wa muziki mpaka kwenye usanii wa filamu, na kuweza kufikiria kwamba unaweza ukalima, unajua ni ngumu sana. Hata kwa mastaa wengi kufanya hiyo hatua ya kuweza kulima ni kitu kigumu sana. Wewe ulishawishika vipi?
Ni kweli watu wengi wanaona ni ngumu, lakini mimi huwaga naangalia kile kitu ambacho najua kwanza kina faida kubwa. Kwanza kina faida kubwa, alafu kina tija, lakini kina uhakika, kina amani pia, na kina umuhimu. Unajua sio kila biashara ina umuhimu, nyingine zinakuwa tu, lakini kuna biashara ni muhimu. Sijui umenielewa, na hasa kilimo. Ehe, kilimo ni kitu kikubwa sana, na nilikuwa na ndoto ya kuwa mkulima muda mrefu, ndio maana nilikuwa nafuatilia sana mpaka nikakutana na kilimo cha vanilla, nikasema yes, hapa ndo utajiri. Sasa nimekuwa tajiri.
Umeshaanza.
Mimi ni muda mrefu, ukienda kule utakuta mabango yangu na wanangu. Mimi ni tajiri kupitia vanilla.
Suna pia pamoja na tunaona kama siku hizi tuna makashikashi, nyimbo zako zinasikika, lakini wewe mwenyewe sio mtu sana wa kuweza kujichanganya huku na huku. Nini ambacho kimeamua kukutuliza, si kwenye mambo ya muziki, lakini kwenye maisha ya kujichanganya kila siku?
Kama unavyoona ndugu yangu, mimi niko shamba, mimi nalima sasa hivi. Kwa hiyo utaniona ndio, lakini huku pia utaniona. Kama hivi ambavyo umeona, nadhani umeshaanza kuelewa, kumbe Snura ndo maana huku kidogo, kumbe sasa hivi kama mkulima wa vanilla ya.
Snura, sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Talha? Talha na miaka mingapi? Talha?
Talha ana miaka 11, Taltham ana miaka 7 na mdogo wao Manhal ana miezi 10.
Na pia nimesahau kukupa hongera, maana niliona umefunga ndoa, akasema nikikutana na Snura nitampa hongera. Unaendeleaje lakini?
Nashukuru Mungu na naendelea vizuri.
Ndoa yako?
Yeah.
Support sasa, unajua kama hivyo unavyosema umeanza kuwa mkulima na hapo una kazi ya msanii wa muziki, wakati huo unapata tena kazi ya uigizaji utafanya. Haya, uko kwenye ndoa sasa hivi unajigawaje na familia?
Yaani, najigawa vizuri, hakuna hata kunaponishinda. Mimi ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke mpambanaji. Huku nipo, huku nipo, huku nipo, na kila sehemu nahakikisha inaenda vizuri. Ndio maana unaona watoto wangu wako vizuri, mume wangu yuko vizuri, biashara kama unavyoiona, muziki kama unavyouona, uigizaji, yani kila kitu kinaenda sawa.
Na sasa pia unajua hivi katikati kama nafikiri mwezi niliweza kuzungumza na Wema Sepetu. Wema Sepetu akanieleza yani rafiki yake ambaye mpaka ataingia kaburini ni wewe, yani mpaka anakufa ni umeacha alama kubwa, na alisema kabisa wazi hichi kitu hajawahi kukuambia, na amekisema tu yani kimemtoka ndani ya moyo.
I don't think nimewahi kusema hivi. I don't think nimewahi kumtaja maybe elsewhere or whatever. Lakini mimi nimekuwa na marafiki wengi sana kwenye maisha yangu. Wengi mno ambao Wamenitenda, wasiokuwa wamenitenda, tumegombana, tumefanya nini, hivyo we've done it all. But rafiki kiukweli ambaye yani waga nasemaga paka up to date, up to naingia kaburini, I will always hold kwenye moyo wangu kwamba da, kuna kipindi fulani nilipata rafiki na huyu rafiki alikuwa, she was the best. Anaitwa Snura. Snura Mushi. Yes, Snura was a friend and a half. Yani unajua unakuwa na mtu ambaye unamuona she's so sincere and you can see the shape of her heart. Yani unamuona kabisa kwamba yani huyu she is so sincere, hawezi kunitakia baya, always alikuwa ni ananishauri mazuri, na trust me hatujawahi kugombana, sijawahi kugombana na Snura kabisa, but kiukweli up to date sijawahi kupata rafiki ambaye she was so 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 sweet and loyal kama Snura. Kwa hiyo yeah, though hatuko karibu vile kama tulivyokuwa tuko once upon a time, lakini I would just like her to know kwamba mpaka kesho I really really cherish huo muda ambaye aliweza kunipatia kama rafiki yangu na akaweza kujidevote. Yani she was a true friend. She was a very very good friend.
Niambie hii kauli ya Wema Sepetu umeipokeaje?
Da. Kwanza nimejisikia vizuri kwa sababu jinsi ambavyo mimi namthamini na kuona kumbe naye ananithamini namna hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mimi namthamini. Naweza nikasema naongea na mwandishi ambaye anatujua. Unajua tulivyokuwa. Thamani yangu toka kipindi kile nilisema hata kama nitakuwa mbali na wewe kiasi gani, haiwezi kuondoka mpaka mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo nadhani hata yeye analitambua hilo, ndio maana hata na yeye amesema hivyo. Basi tu ni haya maisha kwamba huku uko hivi, uko hivi, uko busy, uko kule. Unajua wakati mwingine urafiki mnaweza msiwe pamoja, ama unaweza ukawa na marafiki wengi, lakini kuna rafiki ukasema huyu haswa alikuwa muhimu kwenye maisha yangu. Basi hata kama yuko mbali, anakuwa uko naye karibu kwenye moyo wako. Ndivyo ambavyo mimi naishi na Wema. Yaani rafiki yangu wa ukweli, rafiki yangu wa damu, lazima ulime vanilla. Nataka uwe tajiri. Hivi yani nataka uwe nini? Ikitoka tajiri nakuja nini? Bilionea. Na utakuwa bilionea rafiki yangu Wema, lazima nikuingize huku. Lazima uwe bilionea hani, lazima.
Sasa unajua kwenye hichi kitu anasema, unajua Imelda, mimi kweli sijawahi kumwambia Snura hichi kitu. Na inawezekana leo ndo yani akaniambia mimi mara ya kwanza, na itakuwa ni vibaya mimi hata nikifa nikiwa sijamwambia kitu hiki Snura. Wewe alishawahi kukueleza labda zamani umuhimu wako kwake?
Yani kunieleza, kama hivyo alivyokuambia wewe.
Yani kukuambia hilo kwamba
Hajawahi kuniambia, ila najuaga tu kwamba ananipenda, lakini hajawahi kuniambia hivyo. Ndio maana amenisurprise. Kama alivyokuambia kwamba hajawahi kuniambia ni kweli, lakini najua kwamba ananipenda. Na ni muda mrefu, na nikisema ananipenda ndio sababu hata na mimi nimemjaza kwenye moyo wangu, kwa sababu ni mtu ambaye ananipenda miaka yote.
Na nini sababu iliyofanya? Unajua kuna urafiki na kupenda, lakini basi mnaambatana, labda nini kiliwafanya mkawepo kuna umbali baina yake na wewe?
Yaani kwanza kitu niseme, mwingine anaweza kaa anapendana na mtu urafiki, lakini baadaye wakishakuwa mbali inakuwa ndo basi. Lakini jiulize kwa nini sisi iwe hivi mpaka leo hii bado tunazungumzia, na mimi nimeshakuwa labda na watu wengine, yeye ameshakuwa na marafiki wengi wengine, lakini kwa nini bado wanamzungumzia Snura? Mimi niseme kitu kikubwa ni kuishi vizuri na uaminifu. Mimi na Wema tuliishi vizuri sana na tulikuwa na uaminifu mkubwa sana. Na hasa nikisema uaminifu mkubwa naweza hata nikajizungumzia mimi. Mimi nilikuwa na uaminifu mkubwa sana kwa Wema. Sijawahi msaliti kwa chochote. Ni mtu ambaye sijui niseme sijui nisemaje yule dada. Kama jina lake, amenitendea wema mwingi ambao siwezi kumlipa. Malipo yangu ni uaminifu mkubwa kwake hadi maisha yangu yote.
Okay, nafikiri na yeye atakuwa amepata pia. Lakini Snura, kwa jinsi ninavyoona, kuna watu wanawachukulia nyinyi tofauti sana watu wawili, kwa maana kwamba mko kwenye mabifu na nini, wewe na Shilole. Lakini mimi nilikuwa nafikiria kwamba mlishai kukaa mkaamua.
Hapa ni vanilla.
Sikiliza basi.
Dai Imelda ni vanilla.
Sikiliza.
Tunaendelea. Hii ni vanilla.
No, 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 no.
Nisikize swali langu sasa. Sasa unamuita kwenye vanilla aje?
Huko no, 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 huko ni vanila. Huku ni vanila. Shilole aje alime vanila. Sina chengine cha kumwambia.
Ndio hicho sasa umwambie.
Namwambia aje kulima vanila awe bilionea. Na dada akiwa bilionea yule kupitia hiki kilimo cha vanila.
Kwa hiyo unamwambia Shilole naye aje kuja kuwa bilionea.
Yaani mimi namkaribisha tena kwa mikono miwili. Shilole aje kulima vanila awe bilionea, ila mjiandae mtajuta. Yaani Shilole akiwa bilionea kupitia hii vanila. Mama we. Tunatafuta makupi. Ila namkaribisha kwa mikono miwili, maana huku Shilole lazima atakuwa na yule ni mpambanaji, lazima atakuwa bilionea kupitia hii vanila.
Kisa nini? Sasa wakati huko
Tena nasema aje alime kwa sababu baadaye nikija kuwa bilionea mimi asianze kununa. Mimi nimeshaanza kulima vanila, najua atanuna. Namjua kwa sababu hanipendi. Umenielewa? Ataninunia yule, wenye mtaona. Na mimi ndo naenda kuwa bilionea. Kwa hiyo bora aje mwenye mapema ili tukachuane ubilionea kule kwenye vanila.
lakini huku mtakuwa mmefanya kolabo moja kali.
Zanzibar. Na hiyo naongea ukweli, sio uongo.
Ndio nakwambia, na huku mkiwa mmefanya kolabo.
Mimi nimeshaanza. Baada ya miaka miwili mitatu asinione nimechange, akaanza kuninunia, akajua labda muziki unaofanya mimi napata sana. Niko kwenye kilimo cha vanila, uje. Sio baadaye unilaumu uanze kuninunia, uje uwe bilionea. Ila ndugu yangu ukiwa bilionea kuwa mpole kidogo.
Haya basi, sisi tukiwa tunaelekea mwisho mwisho kabisa na mahojiano yetu, ninachokufahamu kwamba Shilole ni mpambanaji kama unavyosema, lakini ni mama ambaye umesimama kwa nguvu zote kuhusiana na familia yako, hasa watoto wako kuwalea. Unahusia nini sasa master wengine, wanawake ambao wengi walishai kukata tamaa sana katika maisha ya walezi wa watoto wao?
Kwanza mama, hutakiwi kukata tamaa kwa mtoto wako. Cha kwanza. Yaani mama, Mwenyezi Mungu alikupa nafasi kubwa sana kwa mtoto. Ndio maana mtoto amelala kwenye tumbo lako, hajalala kwenye tumbo la baba. Na usichokijua, wakati yuko kwenye tumbo lako mliungana. Muunganiko ule haimaanishi mtoto akitoka ndo uwe naye mbali. Ile ni alama umepewa ya muunganiko wewe na mtoto wako maisha yako yote. Unamwachaje mtoto wako? Njaa, shida ya aina yoyote, pambana na mwanao, lala kituoni na mwanao, kunywa maji na mwanao, lakini usimwache mtoto wako.
Mimi naomba nikushukuru sana Shilole.
Asante sana. We umenitaje na ukakate. Mkakate wenyewe na utaumbuka.
Okay, naam mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tulikuwa tuna muda mchache kidogo na Snura, lakini tumeweza kuzungumza mambo ambayo hata wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV ulikuwa unapenda kusikiliza angalau kidogo. Tumeweza kumgusia kidogo lile aliloongelea kuhusu Wema, kumbe hakulisikia, basi amelisikia tena akajisikia vizuri na yeye akaeleza ya kwake moyoni. Mimi naomba nikushukuru sana. Ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma kamera niko naye Juma. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.